Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye kwa mara nyingine tena, ikiwa siku ya leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, kupitia ukurasa rasmi wa Simba Sports Club wa Instagram wameweza kuposti picha ikimwonyesha mtu fulani hivi, mtu huyo akiwa ameshika logo ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine, admini wa Simba Sports Club anasema kwamba huyu ni mgeni mpya, yani mgeni mpya ni ukama kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kisha akasema hivi, leo mseme wenyewe tumshushe saa ngapi huyu mchezaji mpya. Ifahamike siku ya leo basi Simba Sports Club watakwenda kumtangaza mchezaji mwingine, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini siku ya jana tuliweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kufanya mbwembwe zake kama hivyo, kisha kikaja kumtangaza Duncan Nyoni, moja ya usajili ambao siku ya jana uliweza kuwashangaza watu wengi kwa sababu mchezaji huyo hamna mtu yote aliyetegemea kuona Simba ikimsajili. Sasa siku ya leo Simba wameweza kuposti picha mtu akiwa ameshika logo ya Simba Sports Club, na ukimwangalia ni black fulani hivi, na watu wengi wameweza kuhisi ni mchezaji anafahamika kwa jina la Saidi Kanuti. Saido Kanuti ni mmoja wa wachezaji ambao inavyosemekana tayari ameshakamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kiungo huyu anatokea katika nchi ya Mali na msimu uliopita alikuwa akiitumikia klabu ya Al Ahly Benghazi. Ni kiungo anayeweza kucheza nafasi ya kiungo mchezeshaji, yani midfielder huyu wa katikati, na kwa upande mwingine anapenda kutumia mguu wa kulia, na msimu uliopita tunaona aliweza kufanya mambo makubwa katika kikosi cha Al Ahly Benghazi, na Simba inavyosemekana kwamba wametumia zaidi ya milioni 367 kuinasa sahihi ya kiungo huyu Saidi Kanuti kutokea katika nchi ya Mali. Lakini msimu ulioisha aliweza kutumikia klabu ya Al Ahly Benghazi ya nchini Libya. Lakini ukiachana na issue hiyo, basi kuna taarifa zinasema kwamba Simba Sports Club imeweza kumalizana na winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Senegal. Hapa tukienda kumuongelea Pape Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 24. Ni kijana ambaye ana kipaji sana cha kuchezea mpira. Kwa upande mwingine, watu wengi wa Simba wanaamini huyu ndiye mrithi sahihi wa Luis Jose Miquissone, na kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu wa nchi ya Senegal amesajiliwa na kikosi cha Simba Sports Club, na taarifa hizi zimeweza kuthibitishwa na wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania na barani Afrika. Nu Adams, mchambuzi wa soka mkubwa katika nchi ya Misri, ameweza kuthibitisha taarifa hizo na kusema kwamba Simba wameweza kumsajili mchezaji huyu kwa ajili ya kuziba nafasi ya Luis Jose Miquissone aliyesajiliwa na klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo hizo ndizo sajili mbili za wachezaji wawili, tukimwongelea Papa Sakho na mchezaji mwingine anayefahamika kwa jina Saido Kanuti. Wachezaji hao wote wacheza namba tofauti, mmoja wapo siku ya leo huenda akatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ukiachana na wachezaji hao, basi kuna taarifa zinasema kwamba huenda Simba ikamtambulisha Dennis Kibu, mchezaji wa Kitanzania ambaye alisajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akitokea Mbeya City. Vile vile Simba wanaweza kumtambulisha Jimson Mwinuke ama Jeremia Kisubi ama Israeli Mwenda ama Henoki Inonga Baka aka Varane. Beki huyu ni kitasa kutokea katika nchi ya DC Motema Pembe, na kwa upande mwingine mapema tu katika pre-season ya Simba aliweza kuonekana akipata chanjo ya corona na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Simba taarifa za kumsajili beki huyu Henock Inonga Baka hazijawa rasmi, lakini siku ya leo huenda Simba wakaziweka wazi taarifa hizo. Lakini kwa upande wetu tunasema kwamba huyu ni Saido Kanuti kutokea katika nchi ya Mali, ambapo msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Al Ahly Benghazi ya nchini Libya. Hebu dondosha utabiri wako. Je, ni mchezaji gani Simba watakwenda kumtangaza? Na je, unatamani Simba wamtangaze muda gani? Kama admin alivyouliza, mnapenda mchezaji huyu atambulishwe muda gani? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.